Mgogoro wa shamba la Makoa ulianza hivi karibuni ambapo upande wa chama cha ushirika cha Uduru-Makoa kilivamia eneo hilo na kutaka mwekezaji kuondoka katika shamba hilo kwa madai kwamba amevunja mkataba. Mwekezaji huyo hata hivyo alikimbilia katika Mahakama Kuu akipinga kuondolewa katika shamba hilo kwa madai kwamba amekuwa akitimiza masharti yote ya mkataba. Siku chache baadaye, upande wa chama cha ushirika cha Uduru-Makoa kupitia kwa wakili Egbert Boniface uliwasilisha kwa hati ya dharura maombi maalum ya kutaka pande zote mbili zisijihusishe na shughuli yoyote katika shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 368.
Kwa upande wa chama cha ushirika, wakati sisi tunasubiri mwekezaji asitolewe shambani, tunaona kuna vitu ambavyo vinaendelea kufanyika shambani, ambapo sisi tukaona kwamba ni busara tukiomba maintenance ya status quo. Kama hii hali yote ikisitishwa kwanza, pande zote tuzuiliwe tusifanye kazi mle shambani, ndio tutapata wasaa mzuri sasa kuweza kuingia kwenye upande wa sheria, tukaweza kudadavua kwamba je, mkataba umevunjika kwa haki au hujavunjika kwa haki.
Hivi leo mawakili wa pande zote mbili wamekutana hapa katika Mahakama Kuu kwa lengo la kutafuta suluhisho la kisheria juu ya mgogoro huo.
Wenzetu waliomba upande mmoja oda ya kusimamisha chochote kisifanyike katika eneo lile. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba maombi yale hayako sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia kesho mahakama itakuja kutusikiliza kwamba maombi yale yatolewe kwa sababu hayana basis, kwa sababu kuna maombi mengine ambayo yashatolewa huko nyuma, basi yaendelee. Maombi ya nyuma yaliletwa na sisi wenyewe. Kwanza yaliletwa na wao wakapewa, yalikuwa ni kuzuia mteja wetu asiweze kuondoka pale na chochote. Na maombi ya pili yalikuwa ya kwetu ya kuzuia kwamba mteja wetu asiondolewe mpaka hapo shauri kuu litakapokuwa limekwisha.
Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hatimaye Jaji Tadeus Mwenempazi wa Mahakama Kuu Kanda ya Moshi ameamuru kesi hiyo sasa kuanza kusikilizwa mfululizo kuanzia Agosti 10 mwaka huu, na sasa ikielekezwa katika kuamuru endapo mwekezaji katika shamba hilo ana haki ya kuendelea kufanya shughuli au la. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.